Timu ya taifa ya Cameroon imeibuka bingwa wa fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON kwa kuifunga Misri mabao 2-1. Taarifa zaidi na Bakari Mwarabu.
Cameroon imetoa taji la ubingwa wa Afrika baada ya jana usiku kuifunga Misri kwa bao 2-1 kwenye mchezo wa fainali. Mabingwa hao wapya wa Afrika walilazimika kutoka nyuma kwa bao 1-0 na kuibuka na ushindi huo, ambapo kiungo wa Misri Mohamed Elneny alitangulia kuifungia Misri goli kwenye kipindi cha kwanza. Mlinzi Nicolas Nkoulou aliusawazishia Kameruni goli hilo kwa kichwa kabla ya mshambuliaji aliyeingia kutokea benchi Vincent Aboubakar kuifungia Kameruni goli la pili na la ushindi kwenye dakika 88 ya mchezo.
Esta de cambio, fíjate, ya se reivindica ya Aboubakar para la posición correcta.
Legal, legal la posición.
No ha tenido muchas oportunidades en el torneo.
Siani, el balón de Siani, lo ha tenido claro, balón largo para Aboubakar y formidable.
Entre el central.
Bueno, Sí, el sombrero que le hace, ¿no?
¡Wow! Increíble.
Lo tenía en la cabeza.
Cameroon ilienda kwenye michuano hiyo ya mwaka huu kama timu dhaifu, ila michuano ilivyokuwa inasogea nao ndio walikuwa wanaimarika na hadi wamechukua ubingwa, ingawa baadhi ya wachezaji wake nyota walikataa kwenda kushiriki michuano hiyo. Cameroon imetoa taji hilo la Afrika baada ya kupita miaka 15 toka wachukue taji hilo mwaka 2002 kwenye michuano iliyofanyika nchini Mali, ambapo waliifunga Senegal kwenye mchezo wa fainali. Na hii ni mara ya kwanza kwa Cameroon kuifunga Misri kwenye mchezo wa fainali, ambapo tayari Misri ilishaifunga Cameroon kwenye fainali mbili za michuano hiyo ya Afrika ya mwaka 1986 na ile ya 2008. Mabingwa hao wapya wa Afrika, Cameroon, ndio watakuwa wenyeji wa michuano ijayo itakayofanyika mwaka 2019.
Et Rigobert, c'est Benjamin Moukandjo qui a demandé à Nicolas Nkoulou de venir chercher.
Bakari Mwarabu, TBC.